Mtazamaji wa Crown Digital, mambo vipi? Sugar Blessed Tila K Mbarikiwa, na hapa niko na Mr. Reporter, the most expensive producer wa kipindi cha michezo sasa hivi. Mambo, uko poa?
Poa, uko fresh kabisa Tila.
Nasib, kwanza mimi nataka nianze kwa kukupongeza kipindi chako, I mean vipindi vyako vyote viwili, Crown Sport na Joga Bonito vinafanya vizuri sana. Unajisikiaje kuona yani kila ukiingia kwenye mitandaoni vipindi vyako vinaongelewa, watangazaji wako wanaongelewa, unajisikiaje?
Najisikia faraja kwa sababu hiyo pia ndo kazi ambayo imenifanya niwepo hapa.
Okay.
Umeona, sidhani kama watu ambao wamenitoa nilipotoka kwa ajili ya kuja hapa Crown walikuwa hawahitaji hiki ambacho kinatokea kwa hivi sasa. Kwa sababu unavyozungumzia Crown Sports, unavyozungumzia Joga Bonito, ni vipindi ambavyo vinafuatiliwa sana, lakini pia sio kufuatiliwa sana, ni vipindi ambavyo vinaendesha mijadala mbalimbali ya kinchi hasa kwenye upande wa sports.
Wa michezo.
Tumekuwa tunaibua mijadala ya kinchi, tumekuwa tunatengeneza content ambazo zinaibua vitu ambavyo watu wengine walikuwa hawavifahamu. Lakini pia ukiachana hilo, ni kipindi ambacho watu wengi sasa hivi wanakitazama kama kipindi bora cha michezo nchini. So mimi ni faraja kwangu kwa kipindi kufanya vizuri, na sio kipindi hicho tu, ni kipindi cha Joga Bonito, na kipindi cha Joga Bonito ni kipindi ambacho kwanza hata jina lake fulani kama lina yani jina tu lenyewe linakuvutia.
Yes.
Lakini pia kinachopatikana ndani ya Joga Bonito pia kinavutia, kwa sababu pale tuna vitu vingi, mfano kama mida ya uwekezaji. Sije kusikia redio yoyote ile ambayo ina segment ambayo inawaelekeza watu namna ya kubeti, namna ya kubashiri, lakini sisi tunayo mida ya uwekezaji.
Nice.
Lakini ukiondoa hivyo, tuna segment ya local na ya kimataifa ambayo ni pasi ya mwisho. Local ni ndani ya 18. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia kina wafuasi wengi na watu wengi ambao wanakifuatilia. Alafu uzuri kwenye kile kipindi, main host mwenyewe wa kile kipindi ni mwanadada, ni sports lady Jessica Mhagama, ambaye pia amekuwa na vipindi kwenye Crown Sports. Lakini pia Pomkai, Jumaayo, Rich Kiza wote wamekuwa na host, lakini pia wale wote wachambuzi ambao wanafanya asubuhi kwenye Crown Sports pia wamekuwa na zamu kwenye kipindi hiki cha Joga Bonito. Yani kwa wiki mfano kama Hans anaingia mara tatu Joga Bonito, Jeffrey anaingia mara tatu, Jemedari anaingia mara mbili, Evans anaingia kama mara nne, lakini pia kuna Ashraf, kuna Joji Magunga, au ni wachambuzi ambao tuko nao hapa wanafanya kazi nzuri na vitu vinakwenda.
Okay. Okay.
Lakini kingine ambacho pia naweza nikasema kinachofanya mpaka kipindi kinakuwa vipindi hivi viwili vinafuatiliwa kwa aina ya watu niliokuwa nao. Yani mimi nina watu heavy.
Yeah.
Umeona? Yani na watu heavy, lakini pia na vijana ambao walikuwa wanachipukia, watu walikuwa hawafahamu, lakini kupitia kipindi hiki kwa sababu wameshakutana na watu ambao wana ubobezi, watu heavy, na washafanya kazi kwa muda mrefu, wana wafuasi wengi, wanafuatiliwa na wao pia wanawanyanyua wadogo zao ama wale vijana na wenyewe kupanda juu. Kwao sasa hivi kinachotokea ni kwamba hawa wachambuzi wote wanaonekana wapo kwenye level moja.
No.
Jambo akiliongea Ashrafu inakuwa gunzo. Jambo akiliongea George Magunga linakuwa gunzo. Jambo akiliongea Evans linakuwa gunzo. Jambo akiliongea Jeffrey gunzo. Akiliongea Hans Rafael gunzo, Jemedari Saidi gunzo. Kwa niko hapo.
And speaking of watu heavy ambao uko nao, mimi ninaamini watazamaji wengi sana wanajiuliza kitu kinachoendelea kati ya Hans Raphael pamoja na Jemedari. Kuna ile sijui nisemaje, yani wakiwa studio sisi tunaona kama kuna mtifuano kweli kweli. Hivi huku nje waambie sasa mashabiki ambao wao wanaangalia inakuwaje, wakishatoka kwenye kipindi inakuwaje, na zile ni strategy mnakuwa mmezipanga au iko vipi?
Haiwezi kuwa ni mpango tumepanga. Lakini sisi tunachoamini ni kwamba kwenye watu watano hatuwezi kufanana mawazo. Yaani tumekutana watu watano ama tumekutana watu wanne ama wawili, hatuwezi kufanana mawazo. Ninachokiwaza mimi sicho ambacho unakiwaza wewe. Ama jambo linapokuja, namna ambavyo nimelielewa mimi na namna ambavyo umelielewa wewe ni tofauti. Sio kitu ambacho tunakipanga. Na siku zote huwa tunajua msimamo wa mtu kwa sababu sisi tunafanya vikao kabla ya show. Sisi tunawahi sana asubuhi, unajua. Kabla ya saa 3 sisi tupo hapa, saa 1 tuko hapa. Umeona? Na mfano mimi script ya show natuma saa 12. Umeona dadangu Tila? Saa 12 natuma, lakini saa 1:30 watu wote tuko hapa tunafanya kikao. Kwa maana kile kikao ndio kinatoa mwanga, huyu ana mawazo gani na huyu ana mawazo. Kwa sababu tuna discuss kile ambacho tutakwenda kufanya hewani. Kwa hiyo pale tunajua kwamba kumbe huyu mawazo yake yeye jambo hili yeye analiwaza hivi. Huyu kumbe naye analiwaza hivi. So tunachopenda zaidi ni kwamba Tunavyokutana pale kwanza, tunavyobishana wenyewe kwanza pale kwenye kikao chetu, ndio inanipa picha kwamba leo nitakuwa na show kali ama leo sina show kali. Na mimi naamini siku nikiwa na ubishani, yani watu ambao wana mawazo tofauti tofauti wengi wamejitokeza wengi, nasema sasa leo na show. Leo na show kali kwa sababu ninakwenda kuwapa watazamaji, wasikilizaji wa Crown FM mawazo tofauti tofauti ya namna ambavyo watu wamewaza. Kwa sababu hata huyo msikilizaji lazima awe na yani hawezi kufanana na mawazo wa wao wasikilizaji, kwa maana lazima kuna mawazo ambayo yeye atakuwa yanafanana na ya Hansi, kuna mwingine atakuwa na mawazo ambayo yanafanana na Jemedari, mwingine atakuwa na mawazo yanayofanana na Jeffrey, mwingine atakuwa na mawazo ambayo yanafanana na Evans, Ashraf ama Joji Magunga.
Na mwingine.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanaweza wakadhani kwamba pengine ni uhasama, watu wanagombana, sio nini. Hapana. Sisi hatugombani kwa sababu Jemedari ndo mkuu wa idara yetu ya michezo Crown, si ndio? Na ni mkuu ambaye yani sidhani kama anaweza kumpangia mtu kwamba wewe leo nenda kaongee hiki. Umeona? Na ndio maana unaona kuna siku Joji Magunga anaweza kumchallenge Jemedari. Kuna siku Ashraf anaweza kumchallenge Jemedari. Kuna siku Hansi anamchallenge Jemedari. Kuna siku Jeffrey anamchallenge Jemedari. Kwa kila, yani kwa sababu tu ni mawazo yametofautiana, na sio kila siku mawazo yenu yatakuwa sawa au sio kila siku mawazo yenu yatakuwa yanatofautiana. Watu wanaweza wakazungumzia issue ya Jemedari na Hansi. Ni mara ngapi wanakutana kwenye mawazo ambayo yanafanana na mambo kipindi kinakuwa kimenyooka.
Kimenyoka.
Ni mara ngapi wanakutana mawazo ambayo yanatofautiana na kipindi kinakuwa kimenyooka pia. Kwa hiyo sio mara zote, na ndio maana hata hizo kesi huwezi kuzikuta zinatokea eti kila siku, mbona hawa kama wanagombana, ama kwani vipindi hiko kipindi kinakuwa inafanyika mara moja kwa mwezi. Utakuta kwenye mwezi labda wametofautiana mara mbili au mara tatu au mara nne au mara tano.
Mara mbili.
Lakini kuna siku nyingine ambao mawazo yao yanafanana, hayatofautiani kwenye namna ambavyo wanavyotazama jambo. Hansi, Jemedari, unakuta mawazo yao yani ni mawazo ambayo wanalenga kitu kimoja. Unakuta labda hiyo siku tena ni mara nyingi inatokea Hansi, Jemedari wanaweza kawa kwenye mawazo ambayo yanafanana, Jeffrey akawa yeye tofauti na wale, umeona, wanakuwa hawafanyaje, hamechi nao, yani wao wamezungumza kitu fulani, mawazo yao yamefanana, lakini Jeff anasema mimi sipo huko, mimi mbona nalitazama hili jambo kwenye mlengwa huu.
Okay.
Kwa hiyo watu wasijue wakadhani kwamba eti sijui kuna ugomvi sijui na nini. Mimi naamini mimi binafsi naamini kwenye media zote za Tanzania sasa hivi pengine sisi idara yetu ya michezo Crown itakuwa ndo idara ambayo ina upendo, inasikilizana, na ndio maana tunafanya vizuri.
Na naamini pia hata Alikiba mwenyewe anajivunia sana majembe yake. Hongereni sana.
Tunashukuru.
Mwisho kabisa Nassib, twende kwenye swala ambalo lina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Swala gani tena?
Naona umeanza kucheka. Nimekutana na barua mtandaoni, lakini pia nimeona kuna post imewekwa na Mwijaku kwamba Yanga wamekutumia barua kukutuhumu na kukutaka ufute posti yako ambayo uliandika juu yao kutoshiriki kwenye mechi ya dabi hivyo. Kwanza umeipata hiyo barua, tuanzie hapo.
Barua ilikuja na mimi pia niliona kwa Mwijaku amepost kwenye Instagram yake. Amepost. Lakini maana kama imekuja na mimi sio, yani sio mtaalamu wa sheria, si ndio? Sijui sheria, sifanyi nini, si ndio? Kwa hiyo hilo swala umeona kama taasisi yetu si taasisi na wanasheria pia, lakini sio tu taasisi, mimi na watu nafahamiana nao ambao ni wanasheria, lakini pia nafanya muda mwingine nafanya kazi na wanasheria kwa sababu unajua hao pengine maagent wa mpira pia kuna muda tunakutana nao ambao ni wanasheria, wanajua vizuri sheria. Kwa hiyo hilo swala lipo kisheria zaidi na kuna watu ambao wanalifanyia kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumza kwa sababu naweza nikazungumza afu nikawa nimezungumza kitu tofauti na namna ambavyo ile swala linatakiwa lichukuliwe kisheria. Na kila nilichokifanya ama kila kinachozungumzwa kuhusu mimi kwamba nilikifanya ni kwa sababu ya ushauri ambao nimepewa na wanasheria.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo labda tu kwa kumalizia, utaomba msamaha au vipi? Kwa sababu kumekuwa kuna hii, tumeona baadhi ya wachambuzi wakiwa wakiandikiwa barua wanaomba msamaha, na wewe umepewa masaa 24. Nadhani kwenye barua yako imeandikwa hivyo, wanakupa masaa 24, masaa 24 ndo hayo yanaelekea. Kwa hiyo utaomba msamaha au itakuwaje?
Timu ya wanasheria ndio itakayoniambia Nasibu, omba msamaha, umefanya kosa, ama ndio itakayoniambia kwamba haujafanya kosa, uko safe kisheria.
Okay.
Na ndio maana nimeona pia andiko la ndugu yangu kama Farhan Kiam Amesema kwamba mimi nimetaka hiyo kitu ipelekwe mahakamani. Inaweza ikawa ndio ni hivyo kwa sababu kama demand note imekuja manake wao wameelekeza moja kwa moja mimi nifanye nini, si ndio?
Okay.
Hawajataka kusikiliza pia timu yangu inasema nini, alafu yani muafaka uwe nini, si ndio? Kwa sababu mpaka sasa mimi siamini kama kweli Yanga wamenipa ndio wameandika hiyo demand note.
Okay.
Yani demand note naisikia imekuja, lakini hadi sasa hivi mimi binafsi siamini kama Yanga ndio wamekaa wamesema tumwandikie Nassib demand note. Na kwenye ile demand note nimeonyeshwa kuna kitu ambacho wamekiandika ambacho ndio wameclaim. Mimi sidhani kama Yanga ndo watakuwa wamesema kwamba tumwandikie, yani Nassib aandikiwe demand note kwa sababu ya kitu hiki na hiki, bado.
Okay.
Sidhani kama timu yao ya wanasheria ndio imeamua kufanya hivi. Yeah, kwa sababu pia hata ile barua ilivyo ambayo ninaiona imekuja, ambayo naiona tembea hata kwenye mitandao ya kijamii haina logo ya Yanga.
Okay.
Umeona? Ina logo ya kampuni nyingine. So mimi siwezi yani sijui, lakini akili yangu inanipa hivyo. Sidhani yani kama Yanga wamekaa, wamewaza, wamefikiria, wakasema tumwandikie Nassib demand note kwa kosa lile ambalo linalosemwa ni mimi nimefanya kosa.
Na kwa upande wako unaona ni kosa au si kosa?
Mimi nimefanya kazi yangu ya uandishi, so sijui kama ni kosa ama sio kosa.
Okay. Joga Bonito leo vipi?
Nyama.
Kila kitu kinaendelea.
Si ndio maana nipo ofisini.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.